Vipo viashiria mbalimbali ambavyo unaweza ukaviona katika maisha yako na ukaweza kubaini ujio wa jambo fulani kwenye maisha yako. Kwa mfano, mwanadamu anayekaribia kufilisika, zipo ishara mbalimbali ambazo anaweza kuziona katika maisha yake, na ndivyo ilivyo mwanadamu anayekaribia kufanikiwa, vipo viashiria mbalimbali ambavyo anaweza kuviona katika maisha yake. Katika video hii nitakwenda kukuambia ishara 5 ambazo ukiziona katika maisha yako ujue Mwenyezi Mungu ameanza kukufungulia mlango wa mafanikio kwenye maisha yako. Kama na wewe ni moja kati ya watu wanaoona ishara hizo, jiandae kufanikiwa katika kile ambacho unatamani kiweze kutokea kwenye maisha yako. Inawezekana na wewe ni moja kati ya watu wanaotamani kujifunza kuhusiana na jambo hili. Kama ni hivyo, basi video hii imetengenezwa mahususi kwa ajili yako. Jiunge nasi kwa kusubscribe chaneli hii ya Fafanuo Media. Hapo utakuwa wa kwanza kupata video zetu pindi tunapoziweka kwenye chaneli hii. Hautajutia MB zako, kwani mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Asante, enjoy. Vifuatavyo ni viashiria ambavyo ukianza kuviona kwenye maisha yako ujue Mwenyezi Mungu ameanza kukufungulia milango ya mafanikio kwenye maisha yako. Namba 1, ugumu uliokuwepo kwa miaka mingi unaondoka ghafla bila wewe kutegemea. Vipo baadhi ya vitu huwa tunavifanya kwa miaka mingi lakini havikuwahi kuleta mafanikio hata siku moja. Inawezekana ni biashara ambayo umekuwa ukiifanya kwa miaka mingi, pamoja na kuwa unajituma sana katika biashara yako, lakini bado biashara yako haikuwahi kuleta mafanikio, na kuna nyakati ambazo unaanza kukata tamaa. Lakini kila unapokaribia kukata tamaa, kuna sauti ambayo inakukumbusha ndani yako unatakiwa kupambana, kwa sababu aliyebeba hatima ya mafanikio yako ni wewe. Unajikuta unarudi tena na kuendelea kuifanya biashara hiyo bila kutarajia. Unashangaa ghafla milango ya biashara yako inaanza kufunguka, wateja wanaanza kuwa wengi, unaanza kutengeneza faida ambazo haukutarajia. Mzunguko wako wa pesa unakuwa mkubwa tofauti na ulivyotarajia. Na kama wewe ulikuwa ni mtu ambaye unatafuta kazi kwa siku nyingi, unashangaa taasisi mbalimbali zinakupigia simu zikikutaka ukawe mwajiriwa wao, pamoja na kuwa ulihangaika kutafuta kazi kwa miaka mingi bila mafanikio. Utakapoona viashiria hivyo katika maisha yako, ujue si nguvu zako, si jitihada zako, bali ni Mwenyezi Mungu ameruhusu wakati sahihi ufike katika maisha yako, na huo ni wakati ambao maisha yako yanakwenda kubadilika. Namba 2, taarifa sahihi ambazo ulikuwa unazihitaji kwa siku nyingi zinaanza kufunguka zenyewe katika maisha yako katika namna za ajabu. Mwanadamu anapofanya biashara, zipo taarifa zinazohusiana na masuala ya biashara yake ambazo huwa anazihitaji ili aweze kupata mafanikio kwenye biashara yake. Kwa mfano, ni sehemu gani ambazo anaweza kupata bidhaa kwa jumla kwa bei rahisi, lakini ni watu gani sahihi ambao anaweza kuwatumia kwa ajili ya kumsafirishia bidhaa zake. Inawezekana kwa kipindi chote hicho ulikuwa hauna taarifa sahihi zinazohusiana na kitu ambacho wewe unakifanya. Hapa nimetolea mfano biashara. Inawezekana kitu ambacho unakifanya hakihusiani na biashara, lakini ni kitu ambacho kinaweza kuleta mafanikio katika maisha yako, lakini bila kutegemea unajikuta unaanza kupata taarifa zile ambazo umekuwa ukizitaka kwa miaka mingi, na wakati mwingine hata maswali magumu ambayo ulikuwa ukijiuliza kuhusiana na biashara zako unaanza kuyapata majibu yake bila wewe mwenyewe kutarajia. Utakapoona mambo haya yanatokea bila wewe mwenyewe kutarajia, ujue ni Mwenyezi Mungu ameruhusu hayo yatokee, kwa sababu wakati wako sahihi wa kufanikiwa umefika, na unapofika wakati huo hakuna yeyote anayeweza kuyazuia mafanikio yako. Namba 3, kila unachogusa kinaanza kuleta matokeo chanya kwenye maisha yako. Zipo nyakati ngumu ambazo wanadamu huzipitia. Hizi ni nyakati za mikosi, tabu na bahati mbaya zisizoisha. Hizi ni nyakati ambazo kila kitu ambacho unakigusa kwenye maisha yako huleta hasara.
Lakini bila kutarajia unajikuta wewe ni mtu ambaye kila unachokigusa kinaleta manufaa na faida katika maisha yako. Unapojaribu kujiuliza, mbona zamani ulikuwa ukitumia nguvu kubwa kuliko nguvu ambazo unatumia leo na haukuwahi kupata faida, lakini sasa hivi kila unachofanya tena unakifanya kwa nguvu ndogo tu, lakini kinaleta manufaa makubwa ambayo haukuyatarajia kwenye maisha yako. Ujue huo ni wakati sahihi wa wewe kufanikiwa. Huo ni wakati ambao Mwenyezi Mungu ameanza kukufungulia milango ya mafanikio, kwani Mwenyezi Mungu akiruhusu ufanikiwe, hakuna chochote ambacho kinaweza kuyazuia mafanikio yako kwenye maisha yako. Hivyo ni vema ukaongeza jitihada katika kile unachokifanya, kwa sababu utaenda kufanikiwa zaidi, kwani huo ni wakati bora kuliko nyakati zozote kwenye maisha yako. Namba 4, unajikuta unaibuka mshindi katika vita ambavyo ulikuwa unashindwa kwa miaka mingi. Maisha ya mwanadamu ni vita. Wakati mwingine unaweza kupambana usishinde. Watesi wako huenda walikuwa wanakushinda kila itwapo leo, lakini bila kutarajia unajikuta unapata ushindi katika namna ya ajabu. Wale waliotamani ufeli katika maisha yako wanashangaa umefanikiwa katika namna ya ajabu. Pamoja na kuwa wanaweka vikwazo mbalimbali katika njia ya mafanikio yako, lakini kila kikwazo wanachokuwekea unajikuta umewashinda. Lakini unapojaribu kutafakari umewezaje kupata ushindi, hauioni sababu yoyote ya msingi ambayo ingekupa ushindi. Utakapoona kiashiria kama hicho, ujue si wewe unayepambana, bali ni Mwenyezi Mungu ndiye anayekupambania, na anafanya hivyo kwa sababu wakati wako sahihi umefika. Na kumbuka, wakati sahihi wa mwanadamu unapofika, hakuna mwanadamu yeyote anayeweza kuzuia. Mungu akisema ndiyo, hakuna mwanadamu anayeweza kusema hapana. Kinachobaki ni utimilifu wa kile ambacho Mwenyezi Mungu amekiandaa au amekipanga katika maisha yako. Namba 5, vitu vingi ambavyo ulikuwa unatamani vitokee katika maisha yako vinaanza kutokea kwa kufuatana tena katika muda mfupi. Jambo ambalo mimi na wewe lazima tukae chini na kukubaliana ni kuwa kila mwanadamu ana vipaumbele vyake. Vipo baadhi ya vitu ambavyo anatamani viweze kutokea katika maisha yake, na ndiyo maana halisi ya malengo. Lengo ni kitu ambacho unakipambania ili siku moja kiweze kuwa kweli kwenye maisha yako. Inawezekana umekuwa ukipambana kwa miaka mingi kwenye maisha yako, lakini ghafla vile vitu ambavyo umekuwa ukitamani viweze kuja katika maisha yako bila kutarajia, unaona vinaanza kuja kimoja baada ya kingine, tena vinakuja kwa kufuatana katika muda mfupi sana. Ukiona hivyo, ujue Mungu anayajibu maombi yako, na tayari Mwenyezi Mungu ameshaanza kukufungulia milango ya mafanikio yako. Hivyo huo ni wakati ambao unatakiwa kuongeza jitihada. Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tayari mafanikio ambayo ulikuwa unayahitaji yameshaanza kujidhihirisha kwenye maisha yako. Mimi kwa leo naomba niishie hapa. Ninahitimisha nikiamini kuna jambo kubwa ambalo umejifunza kupitia video hii. Nikutakie wakati mwema na nimalize kwa kusema nawapenda sana sana zaidi ya sana. Asante, bye. Tukutane tena katika video ijayo.